Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri yenye kustaajabisha. Hapa nimekuja kukutana na ndugu yangu Trainer Loveness. Huyu ni mwanamke lakini muonekano wake anaonekana kama mwanaume. Binafsi imenishangaza sana na pengine mpaka muda huu nashindwa kuamini kwamba ni kweli huyu ndugu yangu ni mwanamke. Stori yake imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na ikistaajabisha wengi kwa sababu muonekano wake anaonekana kama mwanaume kabisa, lakini kumbe ni mwanamke, na tunataka tufanye naye mahojiano tuweze kujua ni anaishi vipi kwenye muonekano wa kiume lakini yeye ni mwanamke. Lakini je, mwanzo ilikuweje na je, ni changamoto zipi ambazo anakutana nazo? Mtazamaji wa Mbengo TV, kama nilivyokuambia kwamba siku ya leo tuko na Trainer Loveness. Ni mwanamke lakini muonekano wake anaonekana kama mwanaume. Tupo naye hapa na tutakwenda kupiga naye story mbili tatu ili tuweze kumjua vizuri. Mambo vipi Loveness?
Poa sana, mambo?
Safi, kwema?
Shwari.
Uko vizuri?
Vizuri sana.
Jina Loveness ushawahi kulikataa?
Hapana. Sababu ni jina nililopewa na wazazi wangu, kwa hiyo siwezi kulikataa. Yeah.
Na jina lako halisi ni Loveness.
Ndio, Loveness. Yeah.
Ni kwa namna gani unajisikia kuona jina lako ni la kike lakini muonekano wako ni kama tofauti hivi? Hauonekani kama mwanamke lakini ndio hivyo unaitwa Loveness.
Najisikia fahari kwa sababu napenda mazoezi na mazoezi ndio yamenifanya nikawa hivi, kwa hiyo I'm happy. Yeah, najisikia fahari.
Tupe historia yako fupi. Wewe ni mtu wa wapi? Ulizaliwa wapi na historia yako kiufupi ikoje?
Mimi ni Mchaga, nimezaliwa Arusha, hospitali ya Mount Meru. Ndio.
Sawa, ni mwaka gani?
1986. Ndio.
Sawa. Kuna mtazamaji ambaye mpaka sasa bado ana kigugumizi, anashindwa kuelewa vizuri. Hebu mthibitishie, wewe ni mwanamke
Yes, mimi ni mwanamke. Mwanamke hasa. Hasa kabisa mwanamke.
na vile vitu vyote ambavyo anatakiwa awe navyo mwanamke, wewe uko navyo pia, hakuna tofauti yoyote.
Yeah, niko navyo. Tofauti ni ndogo sana.
Ni ipi tofauti?
Hulka za kike, yani kuvaa nguo za kike, kupaka lipstick hizo ndio tofauti niliokuwa nao. Lakini mambo yote mengine mimi ni mwanamke. Yeah.
Wanawake huaga wanaenda zile siku zao wanaitwa bleed. Kwako wewe pia ipo?
Unasema?
Wanawake huwa wana siku zao ambao wanaita bleed. Wewe kwako hiyo hali ipo?
No comment. No comment.
Lakini umesema ni mwanamke.
Ndio, mimi ni mwanamke. Wewe elewa kwamba mimi ni mwanamke. Yes.
Hebu tuambie ni kitu gani kimefanya muonekano wako uwe hivyo?
Nimezaliwa hivi. Yes, nimezaliwa hivi. Ni hivi ndio nilivyo.
Kuna kitu ambacho kimechangia pengine kuwa na muonekano kama mwanaume?
Hapana. Hapana.
Na issue ya mazoezi ikoje?
Mazoezi ni ziada tu kuwa tough zaidi, lakini mimi ndio hivi nilivyozaliwa. Yes.
Sawa. Pengine tusimulie makuzi yako yalikuweje?
Kawaida kama wazazi wanavyolea watoto wao, nimelelewa vizuri, maadili ya Kikristo, maadili yenye utiifu, maadili ya kutii kila mmoja. Yes.
Sawa. Pengine kipindi unakuwa ambacho unasoma, pengine maisha yako yalikuweje? Ulikuwa unavaa nguo za kike na yani ilikuweje kujichanganya na watu? Muonekano wako still ulikuwa ni hivyo hivyo na watu walikuwa wanaongea nini kuhusu hicho?
Kama nilivyotangulia kusema, mimi nimezaliwa hivi na nimekuwa hivi hivi. Na kuhusu masuala ya shule, nilikuwa navaa skirt kama kawaida, naenda shule. Yeah, hivyo. Kwa sababu mavazi yangu mimi lazima nivae skirt, siwezi kuvaa suruali nikiwa naenda shule. Yeah.
Sawa. Pengine kipindi hicho ambacho ulikuwa mwanafunzi, Pia ulikuwa unanyoshewa vidole kwamba muonekano wako ni wa kiume.
Ndio, kabisa. Yes.
Pengine wazazi wako wao wana mtazamo gani kuhusiana na muonekano wako, namna ambavyo unajiweka kiume, unaonekana kiume kabisa?
Wanasikia furaha kwa sababu mimi tayari ni mtoto wao. Wanasikia furaha mimi kwa hivi. Sivunji sheria za nchi, simkwazi yoyote, nafanya mambo yangu. Basi niko happy. Kwa hiyo lazima na wao wawe na furaha kuwa na mtu kama mimi.
Nyumbani watoto mko wangapi?
Wanne.
Wa kike ni wangapi na wa kiume ni wangapi?
Wa kike watatu, wa kiume mmoja.
Vipi kuhusu hao wengine wa kike?
Hao nao kila mtu amezaliwa na kipaji chake. Yes, mimi nimeamua kwenda kwenye upande wa mazoezi na wao wanafanya biashara zao ndogo ndogo. Yes.
Sawa. Kuna mtu tunavyofanya mahojiano na wewe muda huu na wewe unasema ni mwanamke, anashindwa kuelewa, anajaribu kukuangalia kifuani, haoni maziwa. Tumezoea kuona wanawake wana maziwa, kwako ikoje?
Sio kila mtu anakuwa na nyonyo bana. Wengine hawana. Sio mimi tu peke yangu. Yes. Hivi ndio nilivyo. Sina asili ya kuwa na manyonyo makubwa. Ila vipo.
Vipo kidogo.
Vipo kidogo.
Pengine labda umepoteza kupitia mazoezi.
Si kweli. Si kweli.
Kuna mtu anaweza kahisi kwamba inawezekana kwa namna ambavyo unafanya mazoezi pengine ndio sababu ya maziwa kupotea.
Si kweli. Haiwezekani. Hapana.
Upo kwenye mahusiano?
Ndio.
Umeolewa?
Hapana.
Ni mahusiano ya namna gani?
Niko kwenye uchumba tu.
Sawa. Mchumba wako ni wa namna gani?
No comment.
Sawa. Ni mtu wa mazoezi au ni wa kawaida?
Yeah, ni mtu wa mazoezi.
Sawa. Mlikutana vipi na alipata ujasiri gani pengine wa kukuapproach?
Tulikutana gym.
Na ujasiri wa kukuapproach.
Ni jambo la kawaida. Ni kawaida.
Lakini hauonekani kama mwanamke.
Sawa. Unajua nini? Mwanaume kishakuwa muoga kumfuata mwanamke na kumueleza unachokihitaji, basi hujakamilika. Wapo na bado wapo na wanaendelea kuwepo wanaonifuata mimi, lakini tayari nina mtu. Tayari
Kwa hiyo kumbe wanaume majasiri ambao wana ujasiri wa kukufuata na kukutongoza wapo.
wa kutosha. Au nikuonyeshe message? Wapo.
Sawa.
Wapo.
Pengine utuibie siri, huwa wanakuanza vipi?
Kwa mwanaume anayejielewa anajieleza. Yes, anamfuata mtu anamueleza, bwana mimi nahitaji tuwe na maisha. Kama inafaa mtu namsikiliza, kama haifai mnaishia hapo hapo. Lakini wanaume majasiri wapo. Wapo.
Wenyewe hawaogopi kitu.
Sio kuogopa. Hilo sio swala la kuogopa, ni swala la hisia. Hilo ni swala la hisia kwa mtu, lakini sio swala la kuogopa.
Sawa. Mkono mkubwa umejaa, unaonekana ni mtu mwenye nguvu. Pengine sasa majukumu ambao wanayafanya wanawake, kumpikia chakula mpenzi wake, kumfulia, kufanya nini, wewe unaweza vipi kuyafanya ingali unaonekana kama komando fulani?
Nafanya majukumu yangu, lazima niyafanye. Kufanya mazoezi hainiondolee mimi kuwa na ule uhalisia wangu, yani kama mwanamke. Napika, nafua, nafanya usafi, kila kitu, maisha yanaenda. Kabisa.
Pengine ni changamoto zipi unakutana nazo kwenye hali yako hii?
Sana sana kwenye sehemu za starehe, upande wa toilet. Toilet nayo ni changamoto mpaka saa hii.
Kwenda toilet.
Changamoto sana. Siwezi kwenda sehemu ya starehe nikaenda toilet peke yangu, lazima nimuombe mhudumu nitoke naye niende naye. Inaniletea shida sana sababu siwezi kufanya explanation kwa kila mtu. Mimi mwanamke, mimi mwanamke, mimi mwanamke. Haifai.
Pengine ukimfuata mhudumu kumwambia bwana nataka niende chooni nipeleke, wao huaga washtuki.
Wanashtuka kiasi lakini mwisho wa siku wanaelewa. Wanaelewa.
Sawa. Pengine ni tukio gani kubwa ambalo lilishia kutokea kwenye maisha yako hutakuja kulisahau, ambalo linatokana na muonekano wako namna ulivyo?
Ilipigwa na bouncer sehemu moja hivi ya starehe, siwezi kuitaja. Nilipigwa na bouncer kabisa, niliingia chooni akaja akanifuata akanipiga kabisa.
Akakupiga.
Kabisa kabisa yani. Sasa nilikuwa unajua nilibaki tu na taharuki kwa sababu sikuweza kurudisha, sikuweza kufanya chochote, nilibaki tu nashangaa. Mwisho wa siku nikaenda nyumbani basi.
Sawa. Ilikuweje? Tusimulie kiufupi.
Hapana, niliingia chooni. Unajua kuna mabouncer wengine wanasimama karibu kando na vyoo vile. Yeah. Niliingia chooni akanifuata, hata sijafanya mambo yangu. Kanifuata, kagonga mlango, nimefungua, kanitoa nje, kanirusha huko. Basi kaondoka, nikaenda nyumbani. Sio kosa lake, labda akugundua. Na sikuweza kufanya explanation kwa sababu nilikasirika na nikaondoka. Ndio kinasababisha sana mimi nisiwe natoka. Sitoki mara kwa mara sababu hiyo.
Sawa. Pengine unaonekana kama mwanaume, hausuki nywele, nywele zako unanyoa vizuri, unaonekana kama blaza fulani hivi. Pengine sasa hakuna wadada ambao wanahisi wewe ni mwanaume pengine ambao wanajileta kwako, zenu naambia hapana bwana, mimi ni mwanamke kama wewe. Kuna usumbufu kama huo ambao unakuja kwako wewe?
Mimi sijawahi kupata usumbufu kama huo kwa sababu sina kampani na wanawake. Sina kampani na wanawake. Usumbufu siwezi kupata usumbufu wa namna hiyo. Hata umeona umekuja gym hapa umenikuta niko peke yangu nafanya mazoezi, nitaondoka nitaenda nyumbani.
Sawa. Nimeona picha kadhaa, unaonekana kama unatunisha misuli hivi. Pengine tuelezee ni zile picha zinahusiana na nini na huaga ni shughuli gani unaifanya ambazo inaendana na zile picha?
Kulikuwa kuna mashindano ya East Africa Bodybuilding. Ya, ilifanyika Kenya Eldoret mwaka jana na mwaka huu pia. Ila mwaka jana nilichukua nafasi ya pili, mwaka huu kidogo nikateleza kidogo. Yes. Lakini ni mashindano makubwa ya kitaifa, ya mataifa yalifanyika Eldoret Kenya, East Africa, nikachukua namba 2. Yeah, yes.
Sawa. Mpungo uliondoka nao ulivyoshika nafasi ya pili.
Yes. Nilipata 50,000 ya Kenya, kama milioni 1 tu.
Sawa. Pengine maisha ya sehemu unayoishi, pengine mara ya kwanza kama ulishawahi kupanga, pengine ukienda ile sehemu ya kupanga kwa mara ya kwanza unajieleza vipi na pengine ushawahi kukutana na usumbufu upi?
Swala la hauwezi kujieleza kwa sababu siku hizi wanachukua ID card. Ukienda kupanga nyumba lazima uwe na ID card. Ile inatosha kujieleza. So yeah, inatosha kujieleza.
Lakini ushawahi kukutana na mwenye nyumba ambaye kidogo alikuelewa lakini akawa na kigugumizi kidogo?
Hapana. Hapana.
Watu wanakuelewa kama mwanamke. Mbona mimi nimefika hapa na nashindwa kukuelewa?
Wewe mkorofi. Wewe mkorofi.
Mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Kwa nini? Kwa nini usinielewe?
Nilivyoona unafanya mazoezi pale unaonekana una energy ya kutosha, muonekano nini. Kidogo kwangu mimi napata kigugumizi kuelewa.
Ni kitu ambacho nakipenda, kwa hiyo ni lazima nitafanya kwa usahihi. Ni kitu ambacho nakipenda na uwezo kukaa gym hata masaa 6. Yes, kabisa.
Una mtoto, ushabahatika kupata mtoto?
Hapana. Bado.
Umri wako?
Miaka 37.
Umri unakukimbia?
Ndio.
Pengine unatarajia utakuja kupata,
Majali ya Mwenyezi Mungu.
lakini wewe unamtafuta.
Bado, bado, bado. Life yenyewe.
Bado hujaanza kutafuta.
Bado, bado. Tunatafuta maisha kwanza. Ikigoma basi tutajua tutafanyaje mbele kwa mbele.
Sawa, lakini mpango upo.
Of course, mimi binadamu bana, lazima familia lazima. Mbona mimi nimezaliwa?
Sawa. Kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Pengine kwenye harakati zako za ukuaji, unaona nimekuuliza kuhusu mchumba, umesema upo kwenye mahusiano, upo na mtu wako. Pengine nataka kujua una ex?
Yeah. Na. Wapo.
Sawa. Pengine ile baada ya kuachana hakuna vitu ambavyo huwa wanaviongea kuhusu wewe ambavyo pengine vinakuwa sio vizuri?
Hakuna. Hakuna.
Sawa. Umesema una mpenzi, pengine huyo kuna kitu kimoja natamani kukifahamu, lakini naona kama ni cha ndani zaidi. Maisha ambayo unaishi wewe na huyo mpenzi wako ni maisha namna gani ambayo mnaishi?
Maisha ya kuelewana. Cha msingi ni kuelewana tu katika mahusiano.
Mkishaelewana wewe na mpenzi wako, hiyo inatosha. Na muwe na amani na furaha, basi hiyo inatosha.
Pengine haijai kutokea mmeenda sehemu ya starehe, watu wakatilia mashaka, kwa nini hawa watu wote wanaume lakini wanaonekana wako pamoja?
Na hapana. Hapana. Hapana.
Watu wanaelewa kwamba wewe ni mwanamke kamili.
Lazima bro, wachache sana ndo hawaelewi bana. Wachache sana ndo hawaelewi. How do I look bana? Au nifanyeje, nipake lipstick nini? Kalamba yote sasa. Tatizo ni mazoea. Ni mazoea. Siwezi kupretend. Niko hivi, nitabaki kuwa hivi mpaka nakufa. Siwezi kupretend wala siwezi kufanya kitu ambacho sikiwezi kwa sababu ya watu. Siwezi.
Nimeona kuna interview moja umefanya, watu kidogo wana wasiwasi, wanasema mbona na sauti yake inaonekana kama ya kiume, kwa nini sauti tusisikie kama ya kike?
Unajua watu kutoka Kilimanjaro tunakula kidogo vyakula heavy, eh? Unakula vyakula vya asili. Kwa hiyo lazima tuwe strong.
Sawa. Nimeona unamtrain Tausi, yule Tausi Mdegero. Ilikuweje alikuja kwako kukueleza na pengine yeye shida yake ni nini?
Aliniamini ndio maana akaja kwangu. Shida yake kubwa ni kutoa tumbo, kitambi.
Sawa, na maendeleo yako nayaoneje?
Anajitahidi. Unajua ukishaanza mazoezi ni lazima uwe kwenye msimamo. Anajitahidi, ndio kwanza ameanza, nimempa within 6 months tuone itakavyokuwa.
Sawa. Neno moja kwa Watanzania kuhusiana na uhalisia wako. Unawaambia nini Watanzania ambao mpaka sasa bado wanakuwa ni wagumu kuelewa kwamba wewe ni mwanamke?
Yeah. Kwanza kabisa mimi ni Mtanzania halisi, Mchaga kutoka Rombo. Mimi ni mwanamke. Ni mwanamke kabisa.
Wakuelewe.
Wanielewe tu, mimi ni mwanamke halisi.
Sawa. Pengine ukipata dili ambalo umepata dili, pengine watu wanataka uwe balozi, labda utangaze bidhaa ya nywele, uko tayari kuvaa wigi?
Baba, hiyo ni hela. Hiyo ni hela, nitavaa chochote watakachohitaji nivae. Nimeweza kuvaa bikini nikiwa Kenya, mimi nitashindwaje hapa kuvaa?
Sawa. Mara ya mwisho kuvaa sketi, gauni, ule muonekano wa kike ilikuwa ni lini?
2019 kwenye mashindano ya Miss Fitness Tanzania yalifanyika hapa, nikawa mshindi wa kwanza Tanzania. Yes.
Sawa. Ile bikini ambayo ulivaa, pengine kulikuwa kuna hali fulani hivi ya kuto kujisikia aibu kuvaa vazi kama lile ikiwa hujazoea pigo kama hizo?
Nimekwambia ile ni kazi. Ile ni kazi, nafanyia mazoezi kila siku. Kwa hiyo ni lazima nitavaa na haina mazoea. Kwenye kazi, kazi hainaga mazoea. Madam natafuta pesa nitafanya.
Sawa. Unawaambia nini Watanzania ambao wana vitambi?
Kuna ambao wanasema kitambi hakikeri, kuna ambao wanasema kitambi hakiumizi, lakini kwa ajili ya afya na kufanya mzunguko wa damu kuwa mwepesi, pia kuondoa cholesterol mwilini, mazoezi ni muhimu. Unaweza kuwa na kitambi lakini ukawa unafanya mazoezi. Tutoe sumu mwilini jamani. Maisha saa hii mara corona, mara sijui magonjwa gani, milipuko milipuko hii tunaweza tukaikwepa kwa ajili ya mazoezi tu. Yes.
Sawa. Mkono mkubwa, mpenzi wako mkono umemzidi au kakuzidi?
Swali gumu hilo. Tuko sawa.
Sawa. Hiyo ikitokea vurugu ndani.
Hakuna vurugu.
Sawa.
Hatujawahi.
Lakini ikitokea,
Ikitokea vurugu mmoja anatoka. Atoke nje tu arudi baadaye, lakini hatujawahi kugombana.
lakini huwa unanywea, unakuwa kama mwanamke kweli, ile heshima ya kwamba mimi mwanamke mwanaume.
Kuwa mwanamke sio kuwa chini ya mwanaume. Yaani kujinyenyekeza kwa kila wakati. Sisi wote ni binadamu. Anayekosea anaambiwa. Kama kuna issue tunatakiwa kuifanya, tunafanya kwa pamoja. Ule mfumo wa kusema wewe ni mwanamke, sijui fanya hivi fanya hivi, wewe unafanya kazi, mimi nafanya kazi. Imetokea tumerudi wote usiku tumechoka, anayeweza kumsaidia mwenzake anamsaidia. Yaani sisi si wapenzi, mbona kwenye mambo mengine tuna nini? Mbona tunajumuika pamoja? Tu tumechoka, tu hatujachoka, tu tunaumwa, tuumwi, mbona tunafanya pamoja? Kwa hiyo ule mfumo wa kusema kwamba wewe ni mwanamke, si muda wote unanyenyekea, hiyo ishapitwa na wakati bro.
Mfumo dume.
Hiyo ishapita na wakati. Sasa hivi
Lakini ishawahi kutokea nyinyi ndani mkakwazana?
kukwazana kupo, lakini sio kupigana. Kukwazana kupo lakini sio kupigana.
Sawa. Neno moja kwa Tanzania.
Nawapenda wote. Mazoezi muhimu. Mkubali mkatae, mazoezi muhimu. Tufanye mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Mazoezi ni ajira. Kujiweka fiti katika miili yetu ni kitu kizuri pia.
Shukrani sana.
Asante sana.